25.
Samuel chapter 25 verse 25.
Ndio ujumbe wetu wa leo.
1 Samuel chapter 25 verse 25.
Maandiko yanasema hivi:
The scripture says this.
nakusihi bwana wangu,
Please let not my Lord,
wewe usimwangalie mtu huyu asiyefaa,
please let not my Lord regard this scoundrel Nabal.
yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye.
For as his name is, so is he.
Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao.
Nabal is his name, and folly is with him.
Kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye.
Just as his name is, so is he.
Sasa kuna kitu Yesu amenituma niseme.
Now there's a certain thing the Lord has sent me to tell you.
Alitokea upande wa kulia
He appeared to me in my right side
kwa sauti ya kusikika kabisa, akaniambia, mwanangu, kaseme neno hili,
with an audible voice and told me, my son, go and say this word.
nenda kaseme kwa habari ya nguvu ya jina langu
Go and say about the power of my name.
kama jina la urithi.
As a power, as a name of inheritance.
Kwa leo tunaenda kuangalia nguvu ya jina la Yesu
So today we're going to look at the power of the name of Jesus as a name of inheritance.
kama jina la urithi. Kuna uhusiano gani na urithi na jina ulilo nalo?
What is the relationship between your inheritance and the name that you have?
Ninapoongelea urithi,
As I talk about inheritance,
ni kukipokea kile kilichoanzishwa na watu waliopita.
it's receiving that which was started by people who went ahead of you.
Ndio maana ya urithi.
That is the meaning of inheritance.
Sasa nisikilize.
Now listen to me.
Kwa maana hiyo Yesu hakuwa anaitwa Yesu,
In that sense, Jesus wasn't called Jesus.
alipokea hili jina kwa baba yake.
He received his name from his father.
Nisikilize.
Listen to me.
Angalia katika Waebrania, utajua jina la Yesu halikuwa la Yesu.
Look in the book of Hebrews, and you'll know that the name of Jesus wasn't Jesus.
Hakuwa anaitwa Yesu mpaka aliporithishwa jina la Yesu.
It wasn't called Jesus until when he inherited the name of Jesus.
Wengi nafikiri hawafahamu kwa nini jina la Yesu linasumbua miungu,
A lot of you, I know that you do not know. Why is the name of Jesus disturbing God?
na jina la Yesu ni la ajabu mno, kwa sababu ni jina la urithi.
And the name of Jesus is so wonderful. It's because it's a name of inheritance.
Angalia Waebrania 1 mstari wa 4.
Look in the book of Hebrews chapter 1, verse 4.
Naomba uwe katika utulivu ili unipate vizuri.
Please be settled so that you may get me well.
Amefanyika bora kupita malaika
Having
kwa kadri ya jina alilolirithi
become so much better than angels,
lilivyo tukufu kuliko lao.
as he has by inheritance obtained the more excellent name than they.
Huyu anaongelewa ni Yesu.
The one he's talking about is Jesus.
Amefanyika bora kuliko malaika kwa kadri ya jina alilolirithi.
He is made more excellent than angels in accordance to the name that he has inherited.
Wote tunajua, tuna ufahamu huu ya kwamba jina unaweza ukalirithi.
All of us have the understanding that we can inherit names.
Wengi wanaitwa majina ya shangazi zao, ya bibi zao, na mara nyingine hawaelewi sababu ya wazazi wao na au bibi au babu kumpa jina la urithi.
A lot of us are called the names of our aunts and our grandmothers. And you do not understand why you are given this name of inheritance by your grandmother or grandfather.
Ni ili uwe lango la kupitisha vitu vya ukoo ambavyo vimekuwepo familia na familia na familia, vinapita na vinaendelea kufikia kizazi kingine kupitia jina la urithi.
It is that you may be a doorway getting in the things of your clan. These are going from one generation to another through this name of inheritance.
Maana yake kama wewe hata kama haulikuwa hautambiki wala haukuwa na muungu yeyote, bibi anakupenda kwa sababu anaona kuna kitu utamfaa
Even if you are not sacrificing to idols, or you had no any other god, your grandmother loves you because he sees that there's a way you will benefit her
kile alichobeba yeye anapotaka kuondoka.
by which he has carried he take as she leaves.
Ko anakuandaa kubeba mambo ya ukoo kupitia jina la urithi.
So she's preparing you to carry the things of the clan through the name of inheritance.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sema amen.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Kwa sababu Yesu alikuwa analisi nafasi ya ile aliyosema katika Mathayo 18:28.
Because Jesus is inheriting the position that is spoken in Matthew chapter 10 verse 20, is spoken the word that
Alisema neno la ajabu mno. Alisema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
said, I'm given all authority in heaven and on earth.
Nataka niende taratibu hapo.
I want to go very slowly here.
Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
I'm given all power and authority in heaven and on earth.
Maana yake alipewa eneo la mwisho kimamlaka, ilibidi apate jina linalopita mamlaka zote, ili mamlaka aliyopewa iweze kufanya kazi sawa sawa.
That means he was given a position, the end position in authority. That is that to receive a name that exceeds all authority, so that the authority that he has received can work properly.
Ndio maana ukisoma katika Wafilipi 2:9 Biblia inasema hivi, alinyenyekea hata msalaba, akawa mtii mpaka mauti ya msalaba.
That is why when you read the book of Philippians chapter 2 verse 9. The Bible says he humbled himself to the cross and he was obedient to death at the cross.
Kwa maana hiyo Mungu alimwadhimisha sana, akamkirimia jina lipitalo majina yote, yaani ndilo jina la Yesu, ili kwa kila goti hilo jina, kila goti lipigwe kupitia jina hilo.
In that sense, God uplifted him so and given him a name that surpasses all names. That is the name of Jesus. So that by every knee, so that by that name every knee shall bow down.
Nisikilize, hata usipoelewa, Yesu ndiye mtawala wa vyote.
Listen to me. Even if you don't understand, Jesus is the leader of all things.
Yesu sio mtawala wa dini ya Kikristo.
Jesus also authority over all religion.
Yesu ni mtawala wa ulimwengu wote.
He has authority over the whole
Ulimwengu uliumbwa kwa ajili yake, wanaomkataa na wanaomkubali wote anawamiliki wote.
The world created for him, those who receive
Hata kama mtu ni wa dini nyingine, anapokufa anahukumiwa na Yesu.
even if a person is of another religion, when he dies, he is judged by Jesus.
Anapokufa anasimama mbele ya Yesu, hasimami kwa Mungu aliyokuwa anaufuata.
When he dies, he stands before Jesus. He won't stand before the God he was following.
Kama mtu alikuwa anaabudu mawe au anaabudu uganga, anapokufa anaenda kwa Yesu, kwa sababu haijalishi hakumjua, bado Yesu ndiye anayemmiliki.
If first was worship stone or worship witchcraft, when he dies, he goes to Jesus. Because it doesn't matter if you don't know him. But still Jesus is the one who owns him.
Ni sawa na mtoto ambaye baba alimwacha zamani, bado ni baba yake hata kama hamjui.
It's just like a baby whose father left him. Still he is his father even if he does not know him.
Hata kama watu hawamjui Yesu, bado ni baba yao, na watahukumiwa kwa sababu ya kumtomtambua baba yao.
So even people do not know Jesus, still he is their father. They will be judged by not knowing them.
Injili ni uweza wa kimungu uliobeba nguvu ya msalaba kuwatambulisha wanadamu na kufufua fahamu zao wapate kumwelekea Mungu wao wa kweli, na kwamba jina la Yesu linapoachiliwa namna hii ni ili watu wapate kujua Mungu wa kweli na wa pekee na Kristo Yesu aliyetumwa ili kumtambulisha Baba na kutambulisha ufalme wote ambao mwanadamu ametakiwa awe chini yake, ufalme usio na magonjwa, ufalme usio na adha, ufalme usio na huzuni ya milele, ufalme usio na jehanamu ya milele, ufalme ambao utamfanya mwanadamu asiteseke milele, utamfanya mwanadamu aheshimiwe milele, ufalme ambao unaanza kumpa heri mwanadamu hapa, kama ambavyo Petro alisema hivi, tumekufuata wewe Bwana, tutapata nini kwako?
Because the gospel is the power of salvation that has kept upon the cross to put forward human beings and resurrect their understanding so that they may get to follow the true God. And that the name of Jesus, as that is released, so that people may know who is the true and living God. And Jesus Christ who was sent so as to manifest the kingdom that the human being should be under. A kingdom that has no diseases, a kingdom that has no sorrow, a kingdom that has no sorrows, a kingdom that has no drama, a kingdom that will make a human being not to suffer forever. A kingdom that starts to bless him stay here. Just as Peter said, follow you, Lord, and we get from you.
Yesu akamwambia hivi, mtapata mara mia hapa duniani na uzima wa milele.
He told him that 100% here and eternal life.
Maana yake ni ufalme mzuri mno, wapita maneno ya wahubiri, wapita maneno ya walimu.
That means the good kingdom.
Ufalme huu hatuwezi kuelezea tukamaliza, ni mzuri kuliko maneno ambayo tunaweza tukayasema.
I cannot express and finish. And the words that we can say.
Hebu sema amen.
Say amen, somebody.
Ndio maana hizi zinaitwa habari njema.
That is why these are called good news.
Oh, hallelujah.
Oh, hallelujah.
Sema nakupenda Yesu.
Say, I love you, Jesus.
Kwa maana hiyo tunaona kabisa ye mwenyewe Yesu alisema,
In that sense, we see exactly that himself Jesus said,
angalia katika Yohana.
look in the book of John.
Nataka leo tujifunze kidogo
I want us to learn today.
haya mambo Mungu alinifundisha
These things the Lord taught me,
na leo ameniruhusu niyaseme.
and today he has allowed me to speak them to you.
Yohana 5
John chapter 5,
mstari wa 43.
verse 43.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba, wala ninyi hamnipokei.
I have come in my Father's name, and you do not receive me.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo.
If other comes by his own name, him you will receive.
Kwa Yesu alikuja kwa jina la Baba.
So Jesus came by the name of the Father.
Unanisikia ninachokisema?
Do you understand what I'm saying?
Jina la Yesu alikuwa la Yesu, lilikuwa la Baba, na ni kati ya majina bora ambayo Mungu alikuwa nayo.
The name of Jesus wasn't the name of Jesus, it was the name of God. It is among the excellent names that God had.
Sema amen.
Say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kati ya majina Yehova Rafa, Yehova Nisi, El Gibor, yote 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 hayawezi yakalingana na jina la Yesu,
And among the names Jehovah Rapha, Jehovah Nissi, all of those names cannot be compared to the name of Jesus, because it is a name that surpasses all names.
kwa sababu ni jina linalopita majina yote. Ili akushindie yote, ilibidi apate jina linalopita vitu vyote.
So that he may be a victor for you in all things, he had to receive a name that is above every name.
Nilijua utasema amen yenye nguvu.
I thought you should say amen, that has power.
Unajua Wakristo tumelizoea jina la Yesu,
You know, Christians, we are used to the name of Jesus.
na nataka leo nikuonyeshe kitu, kwa sababu Bwana amesema mambo ya ajabu mno yatatokea tena
And I want today to show you something. Because the Lord told me that a wonderful thing will happen because of this name.
kwa sababu ya jina hili. Unisikilize.
Listen to me.
Leo tutaenda kuwa na nyundo ya kuvunja mazoea tuliyokuwa nayo kuhusu jina la Yesu.
Today we are going to have a hammer to break being used to the name of Jesus.
Siku moja nilikuwa Dodoma, niliona watu wanafanya mazoea kwenye maombi.
One day I was at Dodoma. I saw people are getting used to prayer.
Wengine wanakuja na wapenzi wao, wanaomba wameshikana viuno.
Others are coming with their lovers. They are praying while holding each other's waist.
Nikamwambia Yesu sio wa kumchezea.
And I told them, Jesus is not someone to be played.
Nikasema hivi, leo ninaondoa ubrazameni wenu na usisadu wote,
And I said, today, I'm removing all your hooligan and your...
nitawaonyesha nini kimo ndani ya jina la Yesu.
I will show you what is in the name of Jesus.
Nikamwambia kila mmoja aweke miguu sawa sawa, nitalitaja jina hili na mtaona kuna tofauti ya kwamba hili jina si la kuzoeleka.
And I told everyone, put your legs equally. I will mention this name, and you see there's a difference. That this name is not to be used.
Ndio maana maandiko yanasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana yake si hata jina la kufanyia mzaha.
That is why the scripture says, do not mention the name of the Lord your God in vain. That is the name that's not to be used in jokes.
Ukimwona mlokole anasema ushinde kwa jina la Yesu, hawezi akawa na mamlaka ya kuondoa ugonjwa kama analifanyia jina la Yesu mzaha.
When you see a Christian is saying, defeated the name of Jesus, he won't have the authority to remove disease. If he's taking the name of Jesus for granted,
Jina la Yesu haliwezi likampa serious results,
the name of Jesus won't give them serious results.
haliwezi likampa matokeo halisi.
It won't give them the...
Na wengi wanalitumia hawaoni kitu.
And a lot of people use the name but they don't see anything.
Kwa sababu nisikilize, leo nitakuelekeza kitu kitakusaidia,
Because today I will show you something that will help you.
kitakusaidia.
It will help you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa niliomba, walikuwa zaidi ya watu 40 kwenye msitu.
So I pray there are more than 40 people in the forest.
Nguvu ya Mungu ilishuka.
And the power of God descended.
Nilimwona kijana mmoja amenyanyua mguu, hataki kwenda chini.
And I saw one man,
Nikamwambia nimesema hivi, nimeoda mimi, sio wewe unataka.
and I said, I've ordered this.
Nimesema nitakapotaja hili jina la Yesu, hata muhuni aliyekuja hapa ataenda chini, ili mjue ya kwamba kila goti litapigwa.
As I mentioned the name of Jesus, even a hooligan that will come here will fall down. So that you know that every knee shall bow.
Sema jina la Yesu.
Say the name of Jesus.
Shauti tena jina la Yesu.
Say the name of Jesus.
Piga kelele mpaka kuzimu itikisike, jina la Yesu.
Say the name of Jesus.
Yes, asante sana.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Leo tunaenda kuona maajabu ya jina la Yesu.
Today we're going to see the wonders of the name of Jesus.
Sina habari zingine za kumsema, tumseme nani ambaye analingana na Yesu?
I have no other news to tell you. Whom should we say? Who is compared to Jesus?
Nani analingana na Yesu?
Who can be compared to Jesus?
Na leo aliniambia hivi, ni jina langu lilifanya kazi kuwainua watu katika kizazi, kila kizazi, kwa sababu ndio jina lililo bora.
And today he told me, it is only my name that did the work of lifting up in every generation. Because it is the name that is better.
Kwa kama Musa alikuwa bora kuliko wakina Haruni, aliinuliwa na jina la Yesu.
So if Moses is better than Aaron, he was being lifted by the name of Jesus.
Na wewe nakwambia hivi, kazini utakuwa bora kuliko wengine, utainuliwa na jina la Yesu, sio na nguvu ya mganga.
And I'm telling you this, your name will be better. Will be lifted in the name of Jesus. Not by the power.
Hebu sema amen.
Say amen, somebody.
Umenielewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Yoshua alikuwa bora kuliko wakina Kalebu, akasimamisha jua, aliinuliwa na jina la Yesu.
Joshua was better than Caleb. And he stopped the sun. He was exalted by the name of Jesus.
Ndivyo ambavyo nakusabiria na wewe, uwe una uongozi kwenye familia au kwenye biashara au kwenye kikundi, Bwana atakunyoshea mkono, atakuinua kuliko viongozi wengine katika jina la Yesu Kristo.
That is what I'm prophesying to you. Being it your leader in your family or not, or in your business or in your group, the Lord will stretch out his hand and exalt you with other leaders in the name of Jesus Christ of Nazareth.
Sema amen.
Say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Samson alikuwa na nguvu kuliko wengine na akawa bora kwa kizazi chake kwa sababu alitembea na mafuta ya jina la Yesu.
Samson had power than others, and he was better in his generation because he walked with the anointing of the name of Jesus.
Unanisikia ninachokisema?
Do you understand what I'm saying?
Kila aliyefanya kitu kilicho bora kwenye Biblia, ukumbuke alikuwa anasukumwa na upako wa jina lililo bora kuliko majina mengine.
Anyone who's did a better thing in the Bible, remember he was being pushed by the anointing of a better name.
Ninasema hivi, kama wapo wafanyabiashara wenye nguvu, basi na wewe utakuwa wenye nguvu kuliko wenye nguvu, maana unapata nguvu inayowazidi wenye nguvu, kwa sababu jina la Yesu linaenda kukuinua.
I'm saying this. If the business people with power, you also be with power than those because you receive power. Because the name of Jesus is going to exalt you.
Kama unapokea sema amen.
If you're receiving, say amen.
Nasema sema amen.
I say, say amen.
Nasema sema amen.
I say, say amen.
Kama kuna wachawi wenye nguvu, malango yao yameshikwa na nguvu ya giza, kijiji kimeshikwa na nguvu ya giza, ninakutabiria utaenda kama Samsoni, utasema enyi malango fungukeni, na yakibisha unayang'oa kama Samsoni alivyong'oa geti la Wafilisti akalitupa, akapanda nalo mlimani.
If there are witches with power, and their gates are open to the power of darkness, and your village is the power of darkness, I prophesy to you, go like Samson. You say, oh, you gates open. And Samson, the gate of the Philistines,
Hebu sema amen.
with it.
Ninakutabiria hiki ndicho ambacho Bwana alikuwa anasema leo, kitu ambacho sikuwahi kukisikia.
I prophesy to you that this is what the Lord was telling you. Something that I never heard.
Akasema kile aliyefanya kitu kilicho bora ndani ya Biblia alisukumwa na jina na upako wa jina lililo bora.
Say, anyone in the Bible was pushed by the anointing of the name of the better name.
Ndio maana manabii wote walilisubiria hili jina, makuhani wakuu wote walisubiria hili jina, walikutana na Yehova Rafa, waliona kuna kitu ni kama bado hawajakipata.
So all prophets waited for this name. All the high priests, they waited for this name. They met with Jehovah Rapha. They said there's something they don't receive.
Walikutana na Nisi, walikutana na Shalomu, walikutana na kila jina, lakini ikafika wakati ambao ulimwengu wote ukabadilika.
They met with Nisi. They met with Shalom. They met with every name. Time that the whole earth changed.
Hata Lusifa akashangaa, akaua na watoto,
Even Lucifer was amazed.
Tena maana alikuja mfalme anaboshika na hata kapa.
Was not a king. Because there came a king.
Hawakuwahi kuona wakati wowote Mungu anaitwa mfalme, ila wakati jina la Yesu limefunuliwa, yeye Herode akasema tafuteni habari za huyu aliyezaliwa mfalme, watafute habari.
They have never seen in any era that God is called a king. Jesus' name was revealed. And Herod said, look and see the news of this person who is born as king.
Ninakwambia hivi, wanaoabudu mafreemason, wanaoabudu mashetani, wanaenda kutafuta habari ya jina la Yesu Kristo.
I'm telling you this. Those that are worshiping Freemasons, those who are worshiping devils, are going to look for the news of the name of Jesus.
Watatafuta jinsi ambavyo linatenda kazi na ambavyo haliwezi kulinganishwa na uwezo wao wanaotegemea mjini.
They will look for the news. It is and the way it cannot be compared with the they depend on the God is going to lift you up with that name of Jesus, because of his name, so that his glory may be greater and greater.
Bwana anaenda kukuinua wewe kwa ajili ya jina hili lake, kwa ajili ya jina lake, ili utukufu wake uzidi kuwa mkubwa mno. Na hii ni ajenda ya kinabii, aidha wanataka hawataki, Bwana ameamuru.
And this agenda of the prophetic, either they want or not, God has declared that it's like a rushing wind.
Ni kama mto usiozuiliwa, ni kama upepo usioweza kushikwa. Ili jina litavuma, hakuna atakayezuia, hakuna utawala, hakuna mamlaka itakayozuia.
This name will, and no one will be able to stop it. No authority, no power.
Jina hili limebeba unabii wa kwamba watakatifu wanaenda kuwa juu na watainuliwa na Bwana kwa ajili ya jina lipitalo majina yote.
This name is the prophetic are going to be exalted. And be exalted the Lord for the exceeds every other name.
Roko sakara. Sema jina la Yesu.
Say the name of Jesus.
Kila aliyefanya kilicho bora katika kizazi chake aliinuliwa na jina.
Anyone who did a better thing in any generation was lifted up by name.
Ninakutabiria na wewe utakuwa na afya njema, utakuwa na sifa njema.
I prophesy to you now. You have good health. You have good praise.
Nasema hivi, kila kilicho chema, hiyo ni sifa yako, si kwa sababu nastahili, ila ni kwa sababu ya jina.
I say this. Everything that is good, that is your praise. Not because you're working, but it's because
Robo saka lokoshata. Jesus, nasikia nguvu zinashuka hapa, mbingu zinashuka hapa.
I feel the power of God is the heavens are open.
Taifa hili litainuliwa kwa sababu ya jina.
This nation will be exalted because of me.
Imetosha sasa matambiko, imetosha waganga kupata nafasi, wanajimu wasoma nyota, lazima wajue ipo nyota moja yenye nguvu kuliko nyota zao za majini, nyota za mbwa, nyota za sungura, nyota za nge hazifai tena.
It is enough It is enough for They must know that there is one star that has power more than any other star. Demons, of destiny, of dogs, of rats, of scorpions, not the star of the Lamb is in this land,
Nyota ya mwana-kondoo inainuliwa juu ya nchi hii, ardhi hii na anga hili litashuhudia maajabu ya jina lake, maana jina lake ni ajabu, kishindo chake ni ajabu, ujio wake ni ajabu, na hata hivi ametuandalia maajabu.
and you will see wonderful deeds of the name of Jesus. He has prepared wonderful things, and must do wonderful things so that he may be distinguished, that he is different than other gods, and that no other God is worthy.
Lazima afanye ajabu ili atofautishwe ya kwamba yeye ni tofauti na miungu mingine, wala hastahili Mungu yeyote kulinganishwa na Kristo Yesu.
Jesus Christ of Nazareth.
Haleluya!
Hallelujah.
Nisikilize,
Listen to me.
kila mmoja aliyefanya kilicho bora.
Everyone who did a better thing.
Ninawaona watu kama wakina Daudi kati yenu wanainuka, wa kike na wa kiume.
I see people like David. Among you are being risen up.
Yaani Mungu atawainua kabla hawajazeka.
That is God will rise up gentlemen.
Akiwepo kijana sema amen.
If there's a youth,
Daudi alifanya kitu kilicho bora kwa sababu ya jina.
David did a better thing because of his name.
Nisikilize, hakuna ubora kwenye maisha pasipo jina la Yesu.
Listen to me. There's no better thing in life without the name of Jesus.
Ukipata ubora huo ni ubora feki.
If you get anything better, it's fake.
Sema amen, sema amen.
Say amen, say amen.
Ninasema hivi, ukiwa unatumia kipodozi alafu jina la Yesu likawa pamoja na wewe, hautang'aa uso tu, kutakuwa na utukufu pia.
I'm saying this. If you are using a certain cosmetic, and the name of Jesus be together with you, your face will shine, but there will be glory.
Umenielewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Watu hawatakusimamisha ili uende ukawe kahaba.
People will not call you so that you will be a prostitute.
Watakusimamisha wakuulize unasali wapi na Mungu wako ni nani, nawe utasema ni Kristo Yesu.
They'll be saying, who are you worshiping? And you say it is Jesus Christ.
Sema amen.
Say amen.
Sema utukufu umekuja.
Say the glory has come.
Mwambie mwenzako, mimi naondoka kiwango cha zamani ili niangaze.
Tell your neighbor, I'm getting out of the former state.
Ninajua siri, lazima niondoke kwenye mashaka, lazima niondoke kwenye kawaida.
I must get out of doubt.
Mimi sio mtu wa kawaida, nimepokea jina lisilo la kawaida, na ngojea matokeo yasiyo ya kawaida.
Get out of normality. Not the
Hey, soko roho pakasate. Sema jina la Yesu.
Say the name of Jesus.
Leo mpaka kuzimu ichanganyikiwe.
Till heaven be confused.
Ninaona kuzimu inatikisika kwa kelele zako.
I see
Ninaona kuzimu inasheki.
heaven.
Yes, hili jina ni tetemeko tosha. Walipoomba raka sotokopa. Nisikilize.
Listen to me.
Kuna nyakati Walipomaliza maombi ya kulitetea jina la Yesu, mahali walipoomba palitikiswa.
As they finish the prayer of the name of Jesus, the place where they are praying, it shook.
Maana yake lilikuwa tetemeko linaloashiria hivi: yeyote yule ambaye atamtetea Yesu na jina lake atatikisa, atatikisa falme, atatikisa vifungo vitavunjika.
That is was like anyone that will defend Jesus and his name will shake, kingdom, bondage.
Nasema hivi, hili jina usiogope unapopata shida kwa sababu ya jina la Yesu, unaponyanyaswa kwa sababu ya jina la Yesu, bado haujaona utukufu upande wa pili ya kwamba hili jina litafanya nini.
I said, not be afraid of this name. When you get this problem, you are molested because of the name of Jesus. The glory on the other hand.
Yule aliyekutesa, Biblia inasema hivi, atakupigia magoti, atakuja, atanyenyekea kwako kwa sababu ya jina la Yesu.
This name what will do. The one that was offended the Bible says this, that will bow down before you. He will come down because of the name of Jesus.
Sema amen.
Say amen.
Sema jina la Yesu.
Say the name of Jesus.
Nataka nimseme Mungu wangu.
I want to speak about my God.
Nikiwa Rwanda alisema hivi, niseme habari zangu ili watu wawe kama mimi.
While I was in Rwanda, he said this. I'm not saying my things so that people be like Jesus wants you to be like
Yesu anataka uwe kama yeye. Maana yake hakuala Yerusalemu, hakuala Yerusalemu, hakuweza kuharisha Yerusalemu, hakuweza kuugua kichwa.
he did not any sick in Jerusalem.
Yesu hakuweza kwamba wamemlaza hospitali ya Galilaya.
Jesus was not taken to the hospital in Galilee.
Kwa nini?
Why?
Ndio maana nasema hivi, kama Baba alivyonituma mimi, nimekutuma na wewe.
That is why I say this. As the Father sent me, I've also sent you.
Na mimi nakutabiria hivi leo, mwambie yule shetani anayekusumbua, nimekutana na neno hili leo, ewe shetani, ewe kibwengo, ewe jini, ewe mchawi, kama Yesu alivyoishi duniani ndivyo nimetumwa mimi niishi.
And I prophesy to you this. Tell the devil is disturbing that I've met this word today. I Jesus lived on earth. That's the same way I'm saying.
Sema watu ambao Mungu alipoleta mafanikio yao ulimwengu wa roho, alilazimika abadilishe majina yao kabla mafanikio yao hayajaja ulimwengu wa mwili.
So that is why there are people that what about the prosperity the spiritual was forced to change their name. Prosperity came into the physical realm.
Tunamuona wa kwanza, huyu ni Abraham.
We see the first one. This is Abraham.
Jina lake halikuwa linafaa yeye kuwa baba wa mataifa mengi.
His name was not going to be a father of He was being given anointing of so he was being called Abraham from Abraham.
Alikuwa anapewa upako wa ukubwa, kwa ilibidi aitwe Ibrahim toka Abraham. Jina lina nafasi ya wewe kufanikiwa.
So your name has a position for you to succeed.
Tunamuona Yakobo, ilibidi aitwe Israeli, asiitwe tena Yakobo, maana Yakobo maana yake mdanganyifu, mjanja, lakini Israeli maana yake taifa la Mungu.
As you see Jacob, it had he had to be called Israel and not Jacob. Because Jacob in his name was a swindler. But Israel means the nation of God.
Tunamuona Sauli, ilibidi aitwe Paulo.
We see Saul. He had to be called Paul.
Kwa nini? Kwa sababu asingekuwa mtumwa wa mataifa, asingekuwa mtume wa mataifa pasipo kubadilishiwa jina.
Because he couldn't be an apostle to the nation. He couldn't be an apostle to the nation without his name being changed.
Huyu ambaye alilizaa kanisa kupitia unabii wa Yesu aliitwa Simon, ilibidi aitwe Petro, yani jiwe, maana Simon maana yake dhaifu,
The one who gave birth to the church through the prophecy of Jesus, he was called Simon. He had to be called Peter because Simon meant the nation, meant weak.
dhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Lazima udili na jina.
You must preach with your name.
Kuna vifungo vimejificha kwenye jina, na watu wengi wanauliza jina lako unaitwa nani?
There are certain bondages that are hidden in your name. And I asked a lot of people, what are you called?
Analitaja na hajui maana yake.
And he speaks and he does not know what's the meaning.
Hiyo ni hatari sana.
This is very dangerous.
Unaweza ukawa kwenye mipaka ya jina lako, mipaka inayokutafuna kila siku, mipaka inayovuta mapepo.
You can be in the bondage of your name. Bondage that are consuming you day by day.
Na ndio maana kuna matatizo hata ukiomba hayaondoki, yamkini yamejificha kwenye jina.
Bondage that are pulling demons. That is why there are problems even if you pray they won't leave. Maybe they've hidden themselves in their name.
Yakobo, Mungu alijua hivi, baraka aliyokuwa anagombana na malaika ilikuwa ni jina.
Jacob, God knew this. That the blessing was struggling with the angel. He would say only a name.
Sasa unaweza ukaelewa mtu ameomba usiku kucha, kagombana na malaika kwa namna yote, anaambiwa baraka yako sio ng'ombe, sio nyumba, sio ardhi, ni jina.
And he'll ask someone who prayed the whole night. He was fighting with an angel the whole night. And he said, the blessing is not a cow, it's not a land, it's a name.
Na baada ya hapo alipata vyote alivyovitaka baada ya kulipokea jina.
That time he received everything that he had after receiving the name.
Umenisikia ninachokisema?
Do you hear what I say?
Ni muhimu sana, na leo nitaombea majina.
It is very important. And today I'll pray for names.
Ni muhimu sana kujua jina lako limebeba kitu gani, na ndio maana majina ya urithi sio mazuri,
It is very important to know what your name has carried. And that is why the names of inheritance are not good.
kwa sababu yanamfanya mtu awe kama aliyepita na apate matokeo ya aliyepita.
Because they're making a person to be like the one who passed by. To have the same results as the one those thought.
Hauwezi ukaizuia hiyo miungu hata kama unasali, lazima uondoe hilo jina, kwa sababu hata Mungu hakuweza kuzuia miungu ya Tera baba wa Ibrahim iliyokuwa inamfuatilia kwa sababu ya jina la Abraham.
You cannot stop this. You must remove that name. Because even God could not stop the gods of Terah, the father of Abraham, that were following him because of the name of Abraham.
Tera alikuwa anaabudu miungu, ilibidi Abrahamu ili abarikiwe na Mungu abadilishiwe jina.
Terah was worshiping gods. Abraham had to be blessed by changing the name.
Umenisikia ninachokisema?
Do you hear what I say?
Sema amen.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Hata baraka ya wokovu unapokea kwa kubadilishiwa jina,
Even the blessing of salvation you receive by your name being changed.
kutoka kuwa mtu Sikilize.
Now listen to me.
Ninarudi kwa baba.
You speak the name of Jesus 7 times.
Unifuatishe, nisikilize. Usiliseme kimazoea.
Just follow me. Don't speak it as you were used to.
Kama umaanishi ukae kimya, lakini kama unamaanisha pokea muujiza, nifuate ninachokisema.
If you do not mean, quiet. But if you mean to receive a miracle, follow what I say.
Twende mara ya kwanza. Uko tayari?
Repeat after me the first time.
Sema amen nikupate. Uko tayari?
Say amen.
Kwa hata mgonjwa atapokea muujiza.
So even a sick person will receive a miracle.
Hilo jina sio la kawaida.
This is not a normal name.
Na leo nguvu ya jina la Yesu ipo kwa namna ambayo kipimo cha mwanadamu hakiwezi kupima.
And today the power of the name of Jesus is here. In a way that the measures of a human being cannot measure.
Kila mmoja aseme, uwe mhudumu, uwe yeyote yule aliye kwenye uwanja aseme.
Everyone speak this name, mention this name.
Uko tayari?
Are you ready?
Nitahitaji sauti yako.
I will need your voice.
Nguvu ya Mungu inaanza kupita kwa ajabu sana.
The power of God is starting passing in a great measure.
Sasa usimwangalie mwenzako,
Now do not look at your neighbor.
angalia kwako.
Look at yourself.
Wengi wanakosa vitu vizito kwa sababu wao wanajua miujiza ni kwa wengine, na wewe unahitaji muujiza, maana maisha ya muujiza ni mafanikio yako.
People fail to receive because they think miracles is for others. But you also need a miracle. Because the life of miracle is your prosperity.
Ninasikia hasira ya Roho Mtakatifu.
I feel the anger of the Holy Spirit.
Ameona mateso yako na amejua kabisa hukuwa unalitumia jina la Yesu sawa sawa.
He has seen your problems and your torments, and he has known exactly that you're not using the name of Jesus properly.
Sasa leo uko kwenye upako mkubwa kuona matokeo makubwa ya jina la Yesu,
Now today you're in a see a great manifestation of the name of Jesus.
matokeo ya kutisha ya jina la Yesu.
Great manifestation of the name of Jesus.
Nisikilize, naona malaika wanashuka, ninaona moto, ninaona moto, naona mamlaka ya kimungu.
Listen. I see angels descending. I see fire. I see fire. I see the authority of God.
Biblia inasema mbinguni nimekabidhiwa mbinguni na duniani.
He said, I've given heaven and earth.
Yesu alisema, basi enendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wa mamlaka.
So go ye therefore and make people to be disciples of this authority.
Wewe ni mwanafunzi.
You are your disciple.
Mungu anataka ujifunze kutumia mamlaka ambayo itakusaidia juu ya mamlaka ya magonjwa, juu ya mamlaka ya mauti, juu ya mamlaka zote zinazotusumbua, mamlaka za umaskini zilizoshika nchi, mamlaka za njaa.
He wants you to learn how to use authority that will help you over the authority of diseases, over the authority of death, over all authorities that disturb, authorities of poverty, of authorities of famine.
Nisikilize, nataka uwe katika hali ya utakaso.
And I want you to be in a position of sanctification.
Endelea kuomba utakaso, mwambie Mungu ni rehemu.
Continue to sanctify yourself and ask God mercy.
Ninajua siwezi kujihesabia haki.
Say that you cannot come to salvation.
Kuna sehemu nilitumia jina la Yesu sivyo, au nilitumia hivyo, lakini nilikuwa nachanganya na dhambi.
There's a place that I did not use the name of Jesus. Oh, I used it.
Naomba unirehemu, naomba unirehemu, naomba unirehemu, naomba unirehemu.
Please have mercy on me. Have mercy on me. Have mercy on me. Have mercy on me.
Endelea kuomba rehema.
Continue asking sanctification.
Sijamwona mtu anayeomba, sijajua mnaoneana aibu.
I've not seen somebody praying.
Haina haja kuwa na aibu.
There's no need of feeling shy.
Hata watu wa huduma hawaombi.
Even the people pray.
Hii ni hatari sasa. Nataka kila mmoja anyanyue sauti.
I want everyone to raise up his voice.
Kama maombi yanakusumbua, mwambie Roho Mtakatifu, nijaze roho ya maombi.
If you cannot pray, ask the Holy Spirit to fill the spirit of prayer.
Lakini sikuombei mpaka umejitakasa.
But I'm not praying for you until
Nataka ulione jina hili kikamilifu.
I want you to see.
Waimbaji na nyie mwe mnaomba wakati huo. Kila mmoja awe katika hali ya maombi.
Please, everyone be in the attitude of prayer.
Ninajua mapepo hayataki hiki ninachokuagiza, kwa sababu kinaenda kuleta matokeo yasiyo ya kawaida leo.
I know demons because it's going to bring about results today.
Leo. Leo.
Today.
Weka maiki sawa sawa, shujaa. Leo.
Today.
Nasema leo.
I said today.
Tubu, utaona wingu linashuka hapo.
Sanctify yourself descending.
Mwambie Mungu katika ghadhabu, kumbuka rehema.
Tell God in your anger,
Mimi sitaki niwe Farisayo nijihesabie haki.
I do not want to see.
Unirehemu, sijalitumia jina la Yesu sawa.
Not use the name of Jesus well.
Ndio maana nina mashaka hata na ahadi zako.
That is why I have doubts about your promises.
Nina mashaka mara Angalia nguvu ya Mungu. Kama unaweza kunena kwa lugha, hebu anza kunena.
If you can speak start speaking tongues.
Kwa sababu kuna kitu naona kinatumbukia ndani ya mtu. Anza kunena.
Start
Anza kunena, huu uwepo sio wa kawaida. Kuna kitu kinazaliwa ndani ya maisha yako.
speaking tongues. There's something
Kuna kitu Mungu anaanzisha kwenye familia yako. Kuna jambo Bwana analianzisha.
There's something being
Yes, yes. Mwache anene kupitia kinywa chako. Roho paka, wingu linashuka, wingu la utukufu. Yesu Bwana, kutukuza utukuze ndani ya maisha yao, tukuza Bwana ndani ya familia zao, tukuza Bwana ndani ya tabia zao, geuza ujuaye kugeuza Bwana, tukuza ndani ya afya zao katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Nyanyua mikono yako juu.
Rise up your hands.
Fumba macho.
Close your eyes.
Tutasema mara saba.
We'll say 7 times.
Na tetemeko la kuangusha matatizo sugu ndani ya maisha yako.
And the shake
Unajua kuna kitu kimekuwa kikisumbua.
life.
Amini neno ninalolisema, kwa sababu halijatoka kwangu, limetoka kwa Yesu.
Believe what I say. Because it's not It is from the one you follow today.
Huyo uliyemfuata leo hajakuita bure.
He has not called He is faithful.
Yeye ni mwaminifu, Atafanya, Atafanya, Atafanya.
He will do it. He will do it.
Ni mwaminifu.
He'll do it. He is faithful.
Aliyetuita leo ni mwaminifu.
The one who is called He is faithful.
Atakuponya, atakutoa.
He'll heal you. He'll heal you.
Reko sakata. Nisikilize, nyanyua mikono yako juu.
Listen to me. Rise up your hands.
Twende kwa sauti moja, sema Jesus.
Let us go. Sema Yesu.
Bado sijakupata uwe rohoni, sema Jesus.
Jesus.
Naona anyanyua mikono yako juu. Wengine utasikia unatetemeka, utasikia hali furaha ya ajabu sana, utasikia ugonjwa unakuachia, utasikia uzito haupo.
Others will be shivering and you feel your disease is and you know
Kuna kitu kinatokea.
there's something happening.
Twende moja, sema Jesus.
One say Jesus.
Hebu mwite kama unamuona kweli msalabani, mwite kama unamuona kweli msalabani. Wote turejee msalabani, wote turejee msalabani. Sema Jesus.
Jesus.
Unaona kuna mtu anapokea pale. That's good. Hiyo ni Jesus inayomaanisha na mbingu zinaitikia. Twende mara ya tatu, sema Jesus.
Jesus.
Usimwangalie jirani yako anaweza kama mchawi ili usipokee. Wewe uwe kama wewe, kama chumani pia.
Jesus.
Sema Jesus.
Jesus.
Endelea, kuna kitu kinatokea.
Jesus.
Endelea, kuna kitu kinatokea.
Jesus.
Endelea, nyosha mikono yako.
Jesus.
Nyosha mikono yako.
Jesus.
Jesus, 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 Jesus. Endelea kuita jina la Yesu.
Keep calling the name of Jesus. Jesus.
Tumbo lililovimba lirudi kawaida kwa jina la Yesu.
Tumor that to come back that cancer in the name of Jesus.
Hiyo kansa kwenye kichwa itoweke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Inakuwa sasa, inakuwa sasa, inakuwa sasa.
It is happening. It is happening. It is done.
Nguvu za jina la Yesu, nguvu ya jina la Yesu, nguvu ya jina la Yesu inashuka sasa.
The power of Father, Father, it is descending.
Nyanyua mikono yako juu.
Raise up your hands.
Kila aliye na jina la urithi
Everyone who has a name of inheritance,
ninaanza kumkomboa.
I'm starting delivering you right now.
Mmoja ninamwona yuko kwenye huduma,
The person I see is in our ministry.
nisikilize,
Listen,
ninaanza kumkomboa.
I'm starting delivering you.
Angalia, kwa jina la Yesu ninataja
Look, in the name of Jesus, I mention
Mungu anamtoa wa kwanza.
the God is
Hebu angalia wa kwanza, wa kwanza huyu hapo.
removing the first one. That one.
Hey!
Hey, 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 hey.
Hey! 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 Huyu wa pili, wa tatu, huwa tayari. Nguvu ya Mungu inapita. Usiizuie, usiizuie nguvu ya Bwana.
Not in the yes, it's
Yesu inakuja. Nenda pale, nenda pale, nenda pale. Kuna mtu pale.
go there, go there.
Pale, pale, pale.
There's someone there.
Yesu tayari.
Yes.
Hey!
Hey, hey, hey.
Hey! Hey! Yes!
12, 12, 12, 12, 12, 12, the fire of Jesus.
Moto Yesu! Moto Yesu! Moto Yesu! Moto Yesu! Moto Yesu! Moto Yesu! Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Pora hasha. Nisikilize.
Listen to me.
Kuna mtu ni mgonjwa.
There's someone who is sick.
Hebu angalie.
Look at them.
Nimeamuru.
I've declared the miracles have happened.
Kuna miujiza imetokea hapa.
Jina lako lina nguvu, jina lako Bwana,
Na shangazi yake
It's like you're given things by your aunt while very young.
akiwa mdogo. Helene.
Helen.
Ulipewa vitu ni kama kuna vitu ambavyo shangazi alitaka.
There are things that your aunt wanted.
Ninaona kuna vitu ambavyo ni kama ulipewa
I see you're given some things
ambavyo vilibeba nguvu ya giza, na baada ya kupewa ukaanza kuanguka.
that carried the power of darkness.
Yani kuna wakati unazimia.
And after you're given, you started fainting.
Ninaona ulikuwa unazimia, kuna wakati hizo nyakati za mwisho za nyuma, I mean.
There are times you are fainting and fainting.
Ndio, ni kweli nilikuwa simalizi wiki sijazimia, nilikuwa ni mara tatu kwa wiki au wiki nzima naweza nikapoteza fahamu.
Ilikuwa mata. Umeona?
Have you seen this?
Hebu vuta hewa, vuta hewa, vuta hewa, vuta hewa.
Take a deep breath. Take a deep breath. Take a deep breath.
Ninavirudisha hivyo vitu na hilo agano kwa huyo shangazi.
I return all those things and that covenant
Haya, kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo.
Haraka, haraka, haraka.
Out. Right now. Right now.
Mamlaka jina la Yesu.
In the name of Jesus, I believe in your name.
Naliamini jina lako. Tena Bwana Yesu, naliamini jina lako.
Lord Jesus, I believe in your name.
Tena Bwana Yesu, naliamini jina lako.
Lord Jesus, I believe in your name.
Umeamini?
Do you believe?
Sasa mimi naomba lishikishike sawa sawa, utasikia nguvu ya Mungu ya ajabu sana.
Now I pray, just hold it and you feel the power of God passing.
Mungu, ninamuona mama ameshika picha ya mume wake mlevi.
Lord, I see a mama who has hold the picture of her husband who is an alcoholic.
Umenionyesha hilo.
You have showed me that.
Ninaomba picha hiyo ianze kuguswa sasa hivi,
I'm praying that picture should be touched right now.
kama ambavyo umefungua macho yangu ya kinabii.
Just as you've opened my prophetic eyes,
Ninamuona mtu ameshika picha ya watoto wawili
I see a person holding a picture of two children.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the name of Jesus Christ of Oh God, this picture that you're showing me,
Mungu, hizi picha unazonionyesha, ninamuona mama yake aliyepoza
I see the mama who is paralyzed.
ameshika nguo huyu mtu.
He is holding a cloth.
Ninamuona mama yake ana kansa ya damu.
I see his mother was a
Nguvu ya Mungu ianze kwenda kupitia yeye dakika hii kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
but the power of God starts passing through them. This minute, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, the one whose husband is an alcoholic, your mother is in the name of Jesus.
Huyu ambaye mume ni mlevi, mama ni mgonjwa, kwa jina la Yesu. Angalia nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita.
The power of God is the power of God is the one
Yule ambaye wameweka kitu mlangoni kwake, akitoka atoke na kitu.
that when he gets up,
Uchawi wa mlangoni, uchawi wa mlangoni, Bwana umemtoa huyo mtu kwa jina la Yesu Kristo.
witchcraft in the name of Jesus Christ.
Yule ambaye anapeperuka usiku, anapaishwa na nguvu ya giza, nguvu ya makaburini, nguvu ya mauti, ewe roho ya mauti, ewe roho ya mauti, haraka mwachie huyo mtu, mwachie huyo mtu.
The one is flying, who is being flying by the power of the the power of death, you spirit of death, you spirit of death, right now, loose, loose.
Namuona mwanamke anapigwa na mume wake, anapigwa na mume wake, alipigwa mpaka mimba ikatoka, mpaka mimba ikatoka.
I see a woman being beaten by husband,
Yupo hapa, yupo hapa, na Bwana anafanya kitu, anafanya kitu kwa jina la Yesu Kristo.
something.
Fire kwa jina la Yesu, ninamwaga moto kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu ya matatizo ikuachie haraka.
That power should loose.
Amen.
Amen.
Nyanyua kitu ulichoshika, hiyo leso, chochote alichokishika, hiyo mafuta yasiyo ya kawaida yakazae matunda ya ajabu.
That apron, being it oil, should not be to give forth fruit.
Ambaye alikuwa anatafuta mafao, anatafuta kazi, anatafuta mwenzi.
That he was looking for. Invitation, looking for a job, looking for a fiancé.
Ninaamuru sasa, moto lao, moto lao, utaona nguvu ya Mungu.
I proclaim now, fire that consumes, the fire that consumes,
Shika sawa sawa, moto lao, moto wa jina la Yesu uanze kutenda kazi sasa.
the fire that consumes, the fire in the name of Jesus. Start working right now.
Asante Bwana, naona mlango wa kazi umefunguka, naona mlango wa kazi kwa yule anaitwa Judith umefunguka kwa jina la Yesu Kristo.
Thank you, Jesus. I see the job opening right now. I see a job opening. To the one who is called Judith, you are delivered in the name of Jesus Christ.
Ninamwona Mary ulimwengu wa roho, mlango umefunguka kwa jina la Yesu.
I see Mary, the door is open in the name of Jesus.
Namwona Beatrice ulimwengu wa roho, namwona Victoria, umefunguka huo mlango kwa jina la Yesu.
I see Bridget. I see Victoria. You're delivered. That door is open over your husband.
Juu ya mume wake umefunguka, umefunguka, umefunguka.
It's open. It's open. It's open.
Namwona Sara ulimwengu wa roho, huo mlango umefunguka.
I see Sarah. That door is open.
Namwona Amina, umefunguka huo mlango kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
I see the door is open. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I see Fred.
Ninamwona Fredi, ninamwona Daudi, umefunguka huo mlango.
I see David. The door is open.
Namwona Emma, umefunguka huo mlango kwa jina la Yesu Kristo.
I see the door is open. In the name of Jesus.
Namwona Bright, umefunguka huo mlango kwa jina la Yesu Kristo.
I see the door is open. In the name of Jesus Christ.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Kuna mtu katikati yenu amesimama hapo, anaenda kuwa milionea.
There's someone in the midst who is standing there. He's Be a millionaire.
Jina linaanza kama J J J.
The name starts with the letter J.
Nisikilize.
Listen to me.
Nimeona malaika anaishusha hii herufi na fedha nyingi sana.
I've seen an angel descending this letter and a lot of money.
Jina linaanza kama J. Hivi naongea upako sana umshukie.
The name starts with the letter J. As I speak now, raise up your hands.
Nyanyua mikono yako juu. Yes.
Yes.
Upo upako wa pesa.
There's an anointing of finance for this person.
Yes, kwa ajili ya mtu huyu. Sasa hivi.
Right now.
Sasa hivi uwe na imani usiogope.
Right now, have faith.
Mungu anakushushia nguvu ya utajiri.